Yako. Uso wako usiwe msafi tu katika udhu, usafishe na kuwa na nyuso mbili. Mara huku unaonekana mtu mwema, kule unaonekana mtu mbaya. Ukiwa mathalan unasukutua, sukutua mdomo wako uwe unatoa maneno masafi, kama ambavyo unapupa wewe ya kuhakikisha mdomo wako ni msafi. Pua zako zisinuse vitu vilivyokuwa vya haramu. Mkono wako wa kulia na kushoto na kichwa na miguu kama tulivyoeleza, jitahidi siku zote usiishie pale katika udhu ule, udhu physical, udhu ule wa viwiliwili vyetu tunavyotaka kuviosha au kuvipaka. Go beyond that, nenda zaidi ya hapo. Iwe udhu wako unakutoa katika sehemu moja kukupeleka sehemu nyingine, sehemu ya usafi. Maulama wa akhlaki, nukta ya mwisho kabisa, wanasema tutakapokuwa tumeufungamanisha udhu wetu unaoambatana na viwiliwili vyetu, basi sisi tukiuambatanisha udhu huu na roho zetu, kama ambavyo tunaviosha viungo vyetu na kuvipaka maji mara kadhaa kwa siku, na mioyo yetu tukaitwahirisha hivyo, tutaishi maisha ya kheri sana hapa duniani. Na Mwenyezi Mungu atujalie tuende katika mwelekeo huo insha Allahu taala. Inshallah, kama tulivyosema kwamba darasa hili ni pana na tutakuja kuyaeleza mengi yanayoambatana na masala ya tahara. Insha Allahu taala tutakutana tena katika darsa zifuatazo, lakini tukumbuke kwamba leo tumezungumza habari ya tahara ambayo tukasema ni usafi ambao ni maalum unaoambatana na sheria za Kiislamu, sheria za fikhi. Na usafi huu tahara uko wa aina tatu. Kuna tahara ya udhu, kuna tahara ya kuoga na kuna tahara ya kutayamam. Na haya yote tumeyasema yanapatikana katika sura ya 5, sura Al-Maida aya ya 6.